Sagala dumba, nalicheza. Sagala dumba, nacheza.
Jana hiyo. Unataka maembe, unataka maembe. Sasa mwisho wa siku mtoto akizaliwa maembe hapa, maembe hapa, maembe hapa, maembe hapa, maembe.
Ndio, haipo.
Ndio nakwambia. Alikuwa na maembe mengi mengi. Ndio hili.
Hamna mtu anakwambia.
Hii dume hili. Ah, huo uongo, hili dume bila kwambia.
Kweli. Huyu.
Si mchezo bila kwambia huyu.
Sasa mbona pigi mateke?
Una mleta sultani mwenyewe.
Mbona pigi mateke?
Messi huyu, mcheza mpira huyu.
Mbona pigi mateke?
Messi huyu mimi nakwambia hii. Yeah. Huyu Messi, mimi namleta Messi hapa.
Kama dume tupige, mimi jike.
Dume, dume.
Lakini akate mwenyewe.
Dau dau.
Mimi unaitwa nini?
Mimi kama ukizaa wa kiume, mimi nakuletea na kununulia mabatiki 6.
Sawa. Ya lodali
Tayari kila kitu.
Lakini sasa tusikate.
Ndio.
Ndio bwana Sultani.
Vipi hali ya mkeo?
Tunashukuru Mungu, mkeo tuko naye anaendelea na matibabu, isipokuwa anaumwa na uchungu. Na cha ajabu tumempima bwana Sultani, mkeo kizazi chake kiko mbali.
What? Yaani anauma uchungu alafu bado kizazi chake kiko mbali.
Ndiyo bwana Sultani.
Sasa yote inawezekana vipi jamani eti? Inawezekana vipi? Mtu aumwa na uchungu alafu kizazi chake bado kiko mbali.
Tumempima, tumeona kizazi chake kiko mbali. Isipokuwa toa hofu bwana Sultani. Nitapambana kuhakikisha mkeo atakuwa salama.
Doctor, usinitie moyo, usinitie moyo kwa sababu mimi kinachonichanganya kitu kimoja kwamba huku anaumwa na uchungu, huku kizazi kiko mbali. Wa jamani kweli.
Sisi tutahangaika na masuala hayo na tutahakikisha mkeo anajifungua salama. Ondoa hofu bwana Sultani.
Jitahidi baba, jitahidi jamani.
Usijali, usijali bwana Sultani.
Jitahidi baba.
Nipo kwa ajili yenu, nimehangaika kusoma kwa ajili ya kuwasaidia kuja tena na kwa ajili ya kesho.
Sawa, sawa, mimi nitashukuru lakini jitahidi baba.
Usijali bwana Sultani.
Haya baba, nashukuru. Kaka jitahidi kaka.
Usijali bwana Sultani.
Haya.
Ningekuwa kwetu nyumbani, ningemlilia mama.
Mama. Bado uko hapa? Mimi nikajua umeshaenda hospitali. Eh? Si rafiki yako Anaumwa.
Mie dokta.
Lakini mama sio vizuri. Mjomba ndio kaka yako kipenzi.
Mie nesi.
Na yule ndio mke wake. Mtu wa kwanza kuwasaidia ungekuwa ni wewe, umeshafika hospitali, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hata huelewi chochote.
Kwani kashafikia muda wa kujifungua?
Mimi hata sikuelewi. Sio ni mtu aina gani? Mbona wewe ukiwa na shida wanakusaidia sana?
Nimekwambia ishi hapo hapo. Mbona unapenda kunifuata fuata wewe mtoto?
Zuri mama, wewe ukiwa na shida hapa kidogo tu umempigia simu mjomba, oh mimi nina shida, sio Sekela kafanyeje? Anakusaidia. Mbona wewe kwani usiwasaidie katika shida?
Wewe naona sasa unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Na sio vizuri bwana mama.
Haya, nenda ndani upesi.
Sio vizuri.
Nimeshakwambia ndani, sipendi.
Samahani, nenda kuangalia wagonjwa umeshaisha. Naomba samahani, toka nje, nataka nihudumie mgonjwa. Sawa, lakini ndio kwanza nimefika. Nenda nje, nataka nimhudumie mgonjwa, si nimeshakwambia.
Dhumuni la kukuita ni kuhusu mke wangu. Kiukweli kwamba sili chakula katika shughuli. Sidhani nimepata usingizi mzuri toka hilo swala la mke wangu. Kiukweli nachanganyikiwa.
Hakuna njia nyingine isipokuwa ni operation.
Operation? Ah, basi. Sikia ndugu yangu. Unajua wewe ni ndugu yangu. Ukiacha kumhudumia mke wangu, wewe ni ndugu yangu kaka. Tumesoma wote. Chuo tulikuwa wote ndugu yangu. Hivi hakuna alternative nyingine yoyote mpaka upasuaji ndugu yangu?
Hakuna njia nyingine yoyote Sultani isipokuwa ni upasuaji.
Ah. Sikia basi. Wewe ni professional wa swala. Eh? Wewe umesomea kaka. Eh? Hivi hebu angalia basi njia nyingine kaka. Angalia njia nyingine ndugu yangu. Mpaka upasuaji.
Hakuna njia nyingine yoyote Sultani ya kumwokoa shemeji isipokuwa ni operation.
Ah, basi. Ah.
Mimi natoka.
Haya, lakini usichelewe kurudi. Usichelewe kurudi bwana. Nimeshakwambia usichelewe kurudi. Jioni jioni vipi?
Sichelewi bwana mama. Mimi kazi zote nishafanya, sasa mimi nawahi kufanya nini?
Hata kama umefanya, lakini na mimi nataka nitoke na wewe. Nitoke itakuwa haina mtu, uko peke yako.
Lakini mama, naomba nikuulize kitu.
Niulize mwanangu.
Sultani.
Nimeshakwambia mimi na Sultani tumezaliwa baba mmoja, mama mmoja. Isipokuwa tu mama yetu alifariki, Sultani alimwacha bado mdogo, nikamlea mimi mwenyewe mikononi mwangu.
Ndio Sultani anavyonisaidia mama, huwezi kuamini. Mimi nilipokuwa mjini kule ananitumia hela 50,000, 50,000 nikiwa na shida, ananiangalia. Hata hii nyumba ambayo tunakaa ni hapa ni kwa sababu yake. Isingekuwa ni yeye, sisi tungeishi maisha gani?
Vizuri sana.
Aliyataka mwenyewe matatizo. Sasa mimi nilishamwambia ile familia sio ile familia ya wachawi, lakini mjomba wako hakusikia.
Mama, mdomo wako mama, una uhakika gani kwamba wale ni wachawi?
Wachawi.
Una uhakika?
Mimi si ndo nakwambia.
Ah, mama bwana, sio vizuri bwana mama kusemelea maneno. Sio vizuri. Unajua mama, utakuja kufa humu ndani hata jirani mmoja kuja kukusaidia mama.
Nimeshasema hata wewe ukiniacha humu ndani nikioza.
Sio uoze mama, kama hutaki pita nishakwambia.
Ndio. Unaniambia nini?
Kama unanuna unuke kwa heri.
Wewe.
Dokta, tumekusanyika hapa kwa operation. Sijui kuna tatizo lolote mtu anafikiria kwamba tunaweza tukamsaidia mgonjwa kumfanyia operation? Kuna tatizo
Kwa mimi nimeafikiana naye. Tufanye hili zoezi, maana tumehangaika vya kutosha sana, lakini hatujapata ufumbuzi. Tufanye tu operation.
na mimi nadhani endelea tu na hamna
Najua unavyojisikia mke wangu. Najua unaona kama dunia yote umeibeba. Lakini amini, Mwenyezi Mungu anagawa kwa mafungu mafungu. Fungu letu bado halijafika. Iko siku isiokuwa na jina na sisi tutabembeleza. Sultani nitaitwa baba na wewe siku zani utaitwa mama. Kwa sababu hakuna tulichomkosea yeye. Kwa nini ulie kiasi hichi? Ukilia sana utakuwa na kufuru siku zani, utakuwa na kufuru. Hivyo. Nyamaza mke wangu. Nyamaza. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda kuliko lolote. Najua machozi yako yananiumiza mke wangu. Yananiumiza sana kwa sababu nakupenda. Sipendi kuona machozi Usilie. Alafu changamoto nyamaza, tuondoke nyumbani. Sawa? Sawa. Nyamaza, tuondoke nyumbani. Sawa.
Hivi kwa nini mtoto wako?
Nakupenda mwanangu. Zaidi ya kukuachia nyumbani, malezi yote
Ndio.
sijui kama mama yako alikuwa lakini malezi yote kwa nishindwa kweli yule baba yangu hata siku moja kukanyaga pale basi sawa, akajifungua, lakini damu ikimkanda mwali tatizo.
Kwa raha gani mimi nije kumkanda maji? Kwa raha gani nije kumkanda maji? Au kwa kipi kizuri sana alichokifanya nije kumkanda maji? Au yule pembe la mtalindo alojifungua?
Pembe la mtalindo
Ndio.
umejuaje kama
Dunia haina siri. Watu wote wanajua kama mtoto kajifungua pembe la mtalindo. Sultani. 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 Sultani.
nini sasa?
Angalia, angalia, angalia damu na usinga wapo.
Mbona unanichanganya? Niko wapi?
Na kuchanganya nini mume? Usishike sasa na wewe bwana.
Kuna nini? Mbona kuna kitu chochote hapa?
Hamna kitu chochote gani wakati damu na usinga hiyo hapo, lakini unafanya kwa kusudi uone au usishike sasa.
Wewe mwenyewe
Mume wangu usishike bwana, lakini unashika.
vipi bwana, hapa kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Kuna nini sasa?
Lakini mume wangu, unaona damu na usinga wa wapo, lakini usishike sasa.
Viko wapi mke wangu bwana?
Unashika.
Haya, angalia wewe, wapi?
Mume wangu kitu naomba
Wewe umechanganyikiwa?
sijachanganyikiwa, vitu tu hapo, lakini mume wangu naona
Kuna kitu gani kinakuchi stress hizo? Nitakwambia ni stress yako hiyo, ni stress yako hiyo, unaona? Unasema kuna damu, hamna damu eh?
Nini? Wakati sisi wakati tumefika kutoa. Tena unabisha mpaka unalia. Wewe hujui kama sisi tumekula vya wenzetu? Hapa lazima tutoe. Hakuna chabishi. Tutoe.
Lakini mume wangu,
Lakini nini?
wewe ni mkubwa wa kijiji cha watu wazima. Kwa nini usiongee na mizimu ili mtoto wetu anusurike? Hivi angalia, mtoto wetu ni mmoja, eh? Hapo ndio yeye tunamtegemea.
Hilo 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 hawanielewi. Sisi ilikuwa tutoe mwaka jana, hatukutoa. Mwaka huu lazima tutoe. Tumtoe mtoto wetu tunayempenda kutoka moyoni mwetu kama wenzetu wanavyotoa. Ah, we vipi bwana? Cha wenzetu tunakula, chetu tusitoe. Nataka hapa atolee, atolee we.
Haya maongezi yako mwenyewe kwenye kikao. Sasa hivi unakuja unajifuatafuata tu hapa nyumbani.
Wewe unakiona kidogo hicho?
Hauna kingine?
Sina kingine, hicho hicho.
Hata kidogo.
Tutaona.
Utaona vipi?
Tutaona nakwambia. Hata kwa tingatinga.
Kwenda huko.
Furahieni tu, hamna wasiwasi. Haya bwana, hongereni sana bwana.
Ya akulu na akulu, nipelekeni mizimuni, nina shida. Ei mizimu ya kilinge hichi cha watoto, hii ni zamu yangu wa kumtoa mtoto wangu wa uchungu. Naomba mizimu mnisaidie, mtoto wenyewe ni mmoja.
Bi Mariam. Bi Mariam. Bi Mariam. Bi Mariam.
Naam dada, mimi nakusikiliza. Maana unajua
Ndiyo mdogo wangu Sultani, unajua mimi ni dada yako tena wa uchungu wako,
kabisa kabisa.
lakini mimi naumia sana moyoni mwangu kukuona wewe huna hata mtoto. Wenzako wote uliosoma nao mdogo wangu wana watoto, eh? Lakini wewe mdogo wangu huna hata mtoto. Umekwenda kumng'ang'ania yule mwanamke, mwanamke tasa, mwanamke hazai, mwanamke anajaza choo tu, eh? Sisi wa nini mwanamke huyo? Mimi nataka niitwe shangazi Sultani, umri unaenda, nitaitwa lini shangazi? Lakini wewe usikii mdogo wangu, umemng'ang'ania mwanamke yule, mwanamke hafai. Mwanamke yule mpe talaka yake aondoke zake. Unamng'ang'ania wa nini?
Sikia dada, unajua talaka ni kitu kikubwa sana. Ukitoa talaka mbingu na ardhi zinatikisika, kwa sababu talaka Mwenyezi Mungu haipendi. Japo siwezi kumwacha, siwezi kumwacha hata kidogo, kwa sababu sikuzani sasa hivi ana mimba nyingine.
Ana mimba?
Sikuzani ana mimba nyingine. Hebu tuache ujauzito tuulee kwanza. Baada ya hapo ndo nitajua sasa kama nitakosa nitaamini usemacho, na kama nitapata nitashukuru Mungu. Inawezekana labda naweza nikapata kupitia yeye, jua mimi nakusikia, lakini nikikosa mimi nitaamini kabisa unasemacho.
Sasa nisikilize mdogo wangu, tatizo sio mimba, tatizo kunyofolewa zile mimba. Umeona? Yaani hicho kitu mimi kinaniuma sana katika moyo wangu, kinaniuma kweli kweli, na tena kinanikera kweli. Hivi mdogo wangu Sultani, nani mwanawe mtu atakayeomba mkate akampa jiwe na atakayeomba samaki akampa nyoka?
Hakuna hii, hakuna.
Basi ndio hicho kitu kigumu sana mdogo wangu. Yaani mimi ndio kinaniumiza sana moyo wangu, linaniumiza sana. Umeona eh?
Nitafanyia kazi. Hebu tuangalie na mimi tuangalie sawa.
Sawa.
Ni mdogo wangu wa tumbo moja.
Sikiliza nikwambie. Kuwa katika hali hii sio mimi peke yangu. Nimebeba ujauzito kwa uchungu. Mwisho wa safari nimekuja kuzaa mtoto sio mwenyewe. Kwani ulikuwa unajua mimi napenda? Ulikuwa unajua mimi napenda na kuuliza? Naomba usinitie machungu ya moyo. Niache na hali yangu. Nijue navukaje huko. Niache na familia yangu inayoteseka kwa ajili yangu.
Nakwambiaje? Usijichaue tu hapo, nikueleweje? Nasema hivi, hiyo mimba safari hii uizae. Usije ukatuzalia manyamanyama yako unaotuzalia hapa nyumbani. Kwani unafikiri hatujui kama familia yenu ni wachawi?
Kwetu sisi wachawi.
Ndio.
Sisi kwetu wachawi.
Ndio. Na wewe mwenyewe pia ni mchawi.
Unasemaje?
Mchawi.
Naomba wifi ondoka ndani. Wifi naomba ondoke jamani, ondoka. Ondoka.
Kila kitu sisi tunakijua. Kama nyinyi kwenu ni wachawi, ndio nachokwambia hivyo. Mimi naondoka, sitaki unifukuze. Nitaondoka mwenyewe kwa sababu hii nyumba sio yangu.
Wifi naomba
Wewe ukanifukuza mimi humu ndani wewe. Wewe kama nani unanifukuza hapa? Naomba ondoka. Yaani mimi nitaondoka lakini sio kwa sababu yako wewe. Umesikia? Eti naomba uondoke. Naomba uondoke. Na wewe utaondoka humu ndani. Nione vile kazi ya umbea tu na uchawi.
Kilele kifadhili na kumbolo fungani pazidilunga keza mwazi baraka mwatena. Leo nimewesha mshumaa huu, naiomba mizimu yetu hii ya kichawi, mizimu hii itubariki, itupee nguvu. Pia nimekuja hapa kuomba radhi kwamba mimi jamani, sio mwenye makosa. Mwenye makosa alikuwa mke wangu. Mke wangu kila nikimpa maelekezo hataki kusikia. Sasa leo nimekuja kuomba mnisamehe mimi, naomba mnisamehe mizimu yetu ya kichawi.
Unalia?
Sipendi kuona tuna mtoto humu ndani. Sipendi kuona kwamba tunaishi bila mtoto humu ndani, mume wangu.
Wewe Zabibu wewe. Zabibu.
Karibu, vipi mbona hivyo?
Hivi Zabibu kwa nini unanifuatafuata? Kwa nini unanifuatafuata? Wewe nani haswa?
Kwani wewe leo umekuja na nini?
Wewe ni nani? Wewe nani? Kwa nini
Nakuuliza umekuja na nini au umekuja na lipi?
hivi kilichokutoa hapa ukabeba hizo ngwala ngwala zako hizo, kumbe kwenda kwa mke wangu kwenda kumsema vibaya kwa nini? Kama zai si yeye. Wewe na kuhusu kitu gani? Nitakuja kupiga shwaini wewe. Nitakuja kupiga msasi kwa hisia za watu wewe.
Longa.
Nashukuru sana mkuu, kazi ile umeifanya umeimaliza vizuri.
Ni wajibu wangu kufanya hivyo, mimi ni wajibu wangu. Mmenipa nafasi hii ili niwatumikie.
Ndiyo mkuu, au sio?
Ndio. Na sio hiyo tu, mimi kutoa vitu vilipa mimi sioni kazi kwangu mimi. Na ukilinganisha sasa, muda wa kutoa sadaka umefika. Zile zinatusaidia katika kutoa makafara. Au kuna mtu mwenye chochote? Nipe ugali wangu nile bwe.
Nyama changu kidogo dogo.
Haya ugali wangu nile bwe.
Nyama changu kidogo dogo.
Haya ugali wangu nile.
Nyama changu kidogo dogo.
Nipe ugali wangu nile.
Nyama changu kidogo dogo.
Kwa mchumba wa mtu sasa hivi. Ukitembea mitaani ujiheshimu. Hamna kutembea tu na kuongea ongea na wanaume. Sawa mwanangu? Sawa. Siku hiyo. Pita mwanangu. Pita mwanangu.
Mama bwana. Kipepe. Yaani nahisi kama
Kweli mwanangu? Hamna mwanangu, mtoto ukimzaa akipata mwenzio anabadilika. Umeona eh? Yule pale kwa pale. Ah, unaonaje sasa hivi anakusikiliza?
Mama.
Yaani ningeona kama mtoto la kuzaa sasa hivi.
Kuhusu Sultani.
Sultani.
Maneno yenu mnaongea hapo, msifikirie mimi sijui.
Haya masuala ya mpira tunayaongea.
Mnajifanya mnaongea mambo ya mpira leo. Sasa nakwambieni hivi, nitakuja kufanyieni kitu mbaya nyinyi. Mtajuta kuzaliwa hapa duniani.
Kwani watu wamefanya nini?
Hamjui mlichonifanya. Twendeni zenu.
Baba wewe sijui zamu ya nani?
Baba, kama sio wewe mimi.
Ah. Wewe unamjua vizuri mama, wizard huyu. Yaani huyu ndo mama Sekela.
Sasa yule mama na yule, unajua ni rafiki sana yule mzee.
Ta, mimi nakwambia leo sijui kama sio wewe mimi.
Ah, wewe umekuja unadeka kwa mapiga wewe sisi pige story kidogo. Na sisi pia tunawadanganya bwana. Tupige picha kwanza maana unajua. Chukua na wapenda sana. Sawa. Kawaida yako unajua tena. Bonge hujaacha mjini yako wewe.
Yaani uniulize mimi shida?
Shida yako nini?
Yaani huyo mchawi wako bado anatugombanisha tu.
Unanitusi. Unanitusi.
Mimi sikutusi, nakwambia ule ukweli.
Nakwambiaje? Chukua.
Yaani bado anaendelea kunitukana tu Sultani kwa ajili ya huyo tasa wako anayekula mimba zake mwenyewe.
Tasa wangu mimi. Yaani mke wangu unamuita tasa. Mke wangu unamuita tasa. Ah.
Sultani, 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 mimi naumia kama mama yako nikikuona huna hata mtoto. Lakini mimi nitahakikisha nina fight mpaka wewe unapata mtoto. Kisha mimi
Sitaki. Nimesema sitaki.
lakini mimi nitahakikisha mpaka Sultani unapata mtoto.
Mke wangu nampenda, mke wangu nampenda, kama ni tasa, kama ni jamani, si mke wangu mimi. Jamani, si nimemuoa mwenyewe. Ah, unataka ufala wewe mjinga wako.
Kwambie Sultani. Sijachekea chochote.
Basi wewe ulichomweleza.
Hamna, najua umejenga hizo fela zako.
Endelea kukaa.
Sultani.
Mama Sekela,
Ndiyo mkuu.
Kazi imekwisha sana, umekamilisha ahadi yako. Ndiyo mkuu. Umeshamaliza kazi. Ndiyo mkuu. Hongera sana. Asante sana. Tumeshamaliza kazi, tumeshamwangalia jicho la kifo huyu binti.
Mama,
Hii ni nini wewe?
sijui kitu kwenye
Mambo ya kishirikina? Wewe nani kakwambia ushirikina? Kakwambia hiyo sio ushirikina, hizo ni mila.
Mila.
Ndio mila za kwetu.
Mimi sikuamini walichokizungumza. Sikuamini. Siwezi. Ndani tena.
Wewe Sekela, funga mdomo wako, mdomo utakuponza, utakuja kufanya kitu kibaya.